Huku ni hatari kaka. Yani huku sijui nizungumzie vipi, lakini huku ni shida. Yani upinzani kiasi kwamba hata wakikutana mtaani yani labda hata ile fight maybe huwa inatokea.
Watu wanataka kutoana jiwe.
Kwa sababu huku imevuka hadi ile mipaka ya industry, imeingia hadi kwenye maisha ya kawaida kabisa. Nafanya kazi ya mziki japokuwa mimi bado chipukizi. Nimemfuata mtu fulani maarufu angalau anipe irizi, na kasema kunaga kazi bila dawa, bila dawa. Kanipa damu ya mtu nimeinawa, nimeinawa.
Sadi TV.
Sadi TV, in God we trust.
Ni aje, ni vipi mwanafamilia wa Sadi TV, niite entertainment reporter Blue Boy Akshua, na kama unavyoona leo kuna screen zetu nimekusogezea moja kati ya mgeni ambaye sio mgeni tu bali ni mgeni mwenye melody kali ambaye ametoka Malawi mpaka kufika hapa nyumbani kwetu kwa ajili ya kuja kuishi na sisi na kuweza kupata kile ambacho watu wa Malawi wanakipata na sisi tuweze kukipata leo, mimi pamoja na nyinyi watazamaji wetu wa Sadi TV. Subscribe, like, comment is the first one kila day kupata updates zetu. Najua kuna wengine watakuwa wamjui, lakini mimi namjua kama Jay Dollar. Kwa maana pia ataenda kujitambulisha, ataweza kuongelea kazi zake kaza wa kaza, na pia tour ya kuja hapa nyumbani kwetu amekuja kufanya kitu gani. Main camera niko na director M Minute Blue Boy Wakishua. Kaka, inakuaje?
Kawaida sana.
Fresh.
Fresh.
Unyama?
Umejaa sana.
Unyamwezi.
Unyamwezi.
Nakuona.
Yeah.
Karibu kwanza kwetu.
Asante sana.
Mazingira umeonaje?
Mazingira yako poa. Nimeyapenda kabisa, yako poa.
Tukisema ubaki hapa milele.
Milele. Nabaki.
Unabaki? Blaza, haunipigi hiyo.
Hamna, kubaki na baki.
Sio kwamba mazingira umeyafurahia sana.
Nimeyafurahia sana.
Mimi nakujua kama Jay Dollar na wewe sio msanii mgeni sana hapa nyumbani kwetu. Japokuwa uishi hapa lakini wewe sio mgeni. Kwa sababu hata huko ambako unafanyia kazi huko Malawi, lakini hapa tunaimba nyimbo zako sana. Lakini nitaka tena uambie watu kwamba wewe unaitwa nani ili wakufahamu zaidi.
It's your boy Jay Dollar, ni msanii wako kutoka Malawi, kambini Dzaleka pale kambi ya wakimbizi. Ya, ni mmoja kati ya wakilishi wa mziki wa Kibembe ambaye anapatikana Malawi huko.
Okay.
Yeah.
Tuseme kwamba media kutoka Malawi mpaka kufika hapa nyumbani kwetu, issue kubwa ni nini?
Kutoka kule hadi kuja hapa ni kazi tu ndio imenileta kuchapa kazi ya.
Okay. Ukiongelea kazi, mimi nimesikia moja kati ya interview yako umesema kwamba umekuja kufanya kazi. Kazi ikiwemo kushuti, kufanya audio, kufanya collaboration na baadhi ya watu. Kwa hiyo mimi nataka tu hapo uniambie kitu kimoja. Wasanii gani ambao ume appreciate sana? Japokuwa najua kwamba umekuja kufanya kazi utafanya na watu tofauti tofauti. Lakini kipindi unatoka kule unafika hapa, ni watu gani muhimu ambao ulikuwa unawaweka sana kusema kwamba nikifika kule lazima niombe collaboration?
Kwanza nimekuja na swala la kusema mimi hapa nakuja kuchapa kazi. Na kazi ambayo nakuja kuchapa sichagui. Sichagui maana nimeingia hapa ni home. Na yeyote mimi nachapa naye kazi. Awe mkubwa au mdogo. Yeah, ni hivyo.
Yeyote unafanya naye kazi, lakini mimi nataka uniambie wale ambao unataka wewe, yani ule ambaye wewe utamuomba collaboration.
Wote.
Hapo wasanii ni wengi, usiukaomba wote.
Ndio hivyo sasa, yani ikishindikana ishindikane kwao. Ila kwangu mimi yeyote.
Mpaka sasa hivi ushaomba ngapi?
Sasa hivi wapo, nimeomba kama nishafikia baadhi, hesabu ndio sijui.
Wanafika kama wangapi wangapi?
Wanaweza wakafika wakazidi hata 5.
Wakazidi 5. Basi tupe majina kidogo.
Majina? Ya, hapo ndo kuna shughuli hapo. Mtawajua tu maana nimekuja kwa sababu ya kazi. Na kama nimekuja kwa sababu ya kazi, kazi zitatoka, nitazichapa sana tu. Kwa hiyo wasanii wenyewe mtakuwa mnawajua, tukiachia ngoma mnajua oh, kumbe na huyu. Tukiachia mnajua na huyu pia. Yeah.
Ukisema kwamba utafanya na yeyote yule labda wakatae wao, mbona akaunti itajaa sasa?
Mi sina shida kwa sababu ndio maana nimesema nimekuja kuchapa ka. Kwa hiyo akaunti ijae hadi akaunti iseme hapa baba inatosha.
Tukiangalia hapa nyumbani kwetu ushindani ni mkubwa sana wa mziki. Utamwona huyu analinganishwa na huyu, anachokifanya huyu na huyu, kama kuna combination fulani, sijui kwa nyumbani kwenu kule Malawi iko hivyo nako kunakuwa kuna ushindani au vipi?
Kule kuna ushindani pia. So unajua kuna industry ambayo inakosa mambo kama hayo. Haipo kabisa. Yaani ukitaka kuongelea kitu industry lazima upate ule ushindani. Yeah.
Lakini ushindani wa hapa nyumbani kwetu ulivyouona na ukilinganisha na wakule, unaona kama wapi watu wanapigana sana, wengine kutaka kupigana hata.
Huku ni hatari kaka. Yani huku sijui nizungumzie vipi, lakini huku ni shida.
Yaani upinzani kiasi kwamba hata wakikutana mtaani yani labda hata ile fight maybe huwa inatokea.
Wote wanataka kutoana jiwe.
Kwa sababu huku imevuka hadi ile mipaka ya industry, imeingia hadi kwenye maisha ya kawaida kabisa.
Kwa mfano ulivyofika hapa na ukipata hizo kazi za ushindani, wewe unashindana na wa fulani wa fulani, wewe unaona utaenda kwenye huo mlolongo au ndio utajiweka kando?
Mi sija hapa kushindana. Nakuja hapa nichape kazi, kazi yangu ionekane kama ninavyopanga. So sija hapa ili nishindane na mtu kwa sababu mimi ni mtu pisi, sinaga hayo mambo. Yeyote mimi ni mtu wa watu bana. Kwa hiyo mambo ya kufuata mambo yao, sijui huyu haelewani na huyu, watajua wenyewe. Mimi naelewana na wote. Wenyewe ndio walete vipengele.
Yeah. Okay. Yaani tuseme kwamba hapo umekuja kufanya kazi. Tuseme sasa hivi studio na kama kazi ngapi ambazo umeshazifanya kwa hapa?
Sasa hivi bado ni 2.
Kwa nani?
Producer?
Yeah.
Jina ndo sijakariri.
Hujakariri. Ushafanya video ngapi hapa?
Video bado.
Bado. Lakini tuseme upo kwenye mpango wa kufanya kama lini hivi?
Video nafikiri mwezi huu hapa ambao tunaingia, nitaukaribisha na video, lakini pia kabla mwezi huu hapa tujaumaliza audio nitaiachia.
Okay.
Ya kwangu.
Na ni wasanii gani wa hapa ambao mmeshakuomba collaboration ambazo mshazifanya?
Ambao shaniomba wapo. Wapo kabisa.
Mshazifanya?
Tushazifanya.
Tumeona kumekuwa kuna challenge ambazo zinakuwa zinaendelea na picha zimekuwa zikipostiwa sana wewe pamoja na Diki. Tuseme kwamba wewe na Diki mshaandaa au vipi?
Kama nilivyotanguliza hapa nimekuja kwa sababu ya kazi.
Yeah.
So ukiona mambo kama hayo ujue kweli Simba yupo kwenye mambo yake hayo. So lisiwe jambo la kuwashangaza watu, na huyu tena, huyu naye. Kwa hiyo kama ulivyoona ndio hivyo hivyo.
Okay. Yeah. Labda nisikuchoshe niweze kuongelea kuhusiana na hili. Najua ulikuwa kule nyumbani Malawi, lakini industry hapo ulikuwa unaifuata vizuri na ulikuwa unaisikia. Nataka tu sikuforce, lakini nataka unisaidie kwa hili. Uweze kunipa list ya wasanii wako watano ambao ulikuwa unafanya vizuri kipindi uko kule.
List ya wasanii watano.
Hapa.
Sasa hiyo list labda ungeongeza namba.
Basi tuweke 10.
10.
Yeah.
Ya, maana kule wanafika wengi sana.
Yaani inamaanisha wa hapa kwetu.
Wa hapa si ndio hivyo?
Yeah.
Hapa wasanii wa hapa wanasikika sana kule. Tunawasikia kabisa.
Yeah.
So kule kuna Wizi, Wizi Gang, kuna Dogo Zoo, kuna Stasha, kuna Nyago, kuna Diki, kuna Janja,
Namba 2, namba 3, namba 4, namba 5, namba 6,
kuna Vibration.
Na wale wawili namba 7, namba 8.
Ni wawili eh? Weka kwanza hiyo ni namba 7.
Okay, namba 7.
Inawachukulia kama sasa kuna
Frank Show.
Frank Show.
Namba 8.
Kuna Follow.
Follow namba 9.
Na kundi yake yote ile.
Na kundi yake.
Iweke 9 hiyo. Alafu kuna Kizo.
Kizo Boy. Tuseme namba 10 imetosha.
Imetosha hiyo.
Ndio wasanii ambao unawakubali sana, unaona unafanya vizuri.
Ila nimetaja, sio kwamba nimepanga range kwamba huyu ndio wa kwanza. Nimetaja watu ambao Kule kazi zao zinafika.
Okay. Labda kwa kumalizia malizia, mimi nitaka basi nikuachie mic uweze kutupigia melody kidogo ya ngoma yako yoyote ile ambayo uta appreciate watu waweze kuisikia. Ya, ningetaka tu nikuachie mic uweze kunipigia kidogo.
Okay. Nafanya kazi ya mziki japokuwa mimi bado chipukizi. Nimemfuata mtu fulani maarufu angalau anipe irizi, na kasema kunaga kazi bila dawa, bila dawa. Kanipa damu ya mtu nimeinawa, nimeinawa. Kisha kasema niondoe papara, inatakiwa nitoe kafara, na kila mtu atamjua Jay Dollar, mi nitavuma. Kanipa kisu ni saini mkataba, nilale mje ndani ya wiki 7, nitoe kafara ya mjomba na baba, mina huruma.
Kaka, nimependa sana.
Asante sana.
Nakukaribisha na nakukaribisha tena, hata ukirudi hapa ni nyumbani.
Ya, hapa ni nyumbani kweli, hujadanganya.
Okay.
Maana nimezaliwa hapa. So mimi sio mgeni hapa. Wasinichukulie hivyo sana.
Okay, nimependa sana kaka.
Asante pia.
Nimependa kwa muda wako.
Asante pia, nashukuru sana pia.
Tunategemea mambo makubwa kutoka kwako.
Mambo kabisa, watu wajipange. Maana makombora yatakuja moja baada ya nyingine.
Asante sana.
Asante pia.
Mtazamaji wetu wa Sadi TV, niite entertainment reporter Blue Boy Action. Nilikuwa napiga story na Jay Dollar. Tumeongea tu machache mengi kuhusiana na kile ambacho nilitaka kukisikia kutoka kwake. Amesema kwamba amekuja kufanya kazi. Kilichonipendeza mimi, nimetajiwa list ya wasanii 10 ambao wanafanya vizuri. Japokuwa amesema hajapanga eti kwamba huyu ndo wa kwanza, wa pili, lakini wale wanafanya vizuri. Subscribe, like, comment the first one kila day kupata updates zetu. Atupoi at boy. Kwenye mic ni Blue Boy Action, main camera niko na director M. Sina la ziada, niweze kuambia chao.
Sadi TV.
Sadi TV, in God we trust.